Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
Maarifa na Lumen TV.
Leo nitakupa stori kuhusiana na Edward Mordrake, binadamu mwenye sura mbili. Amini usiamini, hii ni stori ya kusisimua sana kati ya stori zilizowahi kuvuma duniani. Inahusisha kijana aliyezaliwa akiwa na sura mbili, yani moja iko nyuma na nyingine iko mbele, ikiwa ni ya kawaida kama vile binadamu wengine. Haya ni mambo unayotakiwa kuyafahamu kutoka kwa Edward Mordrake, kijana aliyekuwa na sura mbili. Huyu jamaa alifahamika kama Edward Mordrake. Alikuwa ni maarufu sana kipindi hicho, ambapo ilikuwa ni karne ya 19, na watu wengi sana walidai kwamba kabarikiwa kuzaliwa kwenye familia ya kitajiri sana, na ndo kitu kilichofanya Edward kutambulika na watu wengi sana kumfuatilia. Ukiachana na hayo, pia inasemekana kwamba alikuwa na akili sana. Alishawahi kujinyakulia tuzo za Nobel kutokana na muonekano wake ulioshangaza watu wengi sana, kwa sababu ni hali ambayo huwatokea watu wachache sana au isitokee kabisa. Alikuwa na sura mbili, ambapo moja ilikuwa ni ya kawaida kwamba iko mbele na ilokamilika, na nyingine ilikuwa nyuma kwenye kisogo chake. Sura yake ya nyuma ilikuwa ni kama sura ya binadamu wa kawaida, na ikiwa na viungo vyote muhimu kama pua, mdomo, macho, mashavu, nyusi na kope za usoni. Pamoja na sura yake ya kisogoni kuwa na kila kitu, lakini haikuweza kufanya mambo yanayofanyika na sura ya kawaida. Sura hiyo ya nyuma ilipojaribu kufanya kazi zake ambazo zilishindikana kama kula, na hata ilipojaribu kuongea maneno yalikuwa yasikiki vizuri ipasavyo. Kitu ambacho iliweza tena kwa kujaribu ni kama kulia, kucheka na kusikia baadhi ya maneno. Ila alifahamika kama Handsome, na jina hilo alipewa na watu tofauti tofauti, kwani watu wengi walipokuwa wakiongea naye walikuwa wanamwambia kwamba yeye ana sura nzuri sana, ila sura yake ya nyuma ndo balaa, kwani ni ya kutisha sana na inaonekana kama bibi kizee. Katika jumba alilokuwa anaishi kulikuwa na siri nzito kuhusu kijana huyo, ambapo inasemekana kwamba sura yake ya nyuma ilikuwa inaleta mikosi na mabalaa yasiyoelezeka. Ndugu jamaa na marafiki wa Edward Mordrake walishawahi kutaka kung'oa sura hiyo, kwani walikuwa wakiita ni ya kishetani na ya mikosi mingi ililetwa na sura hiyo, na ili swala likakazaniwa na kusisitizwa mpaka na wafanyakazi wa jumba hilo. Madaktari bingwa kutoka katika kila kona walishawahi kuitwa ili waweze kutoa hiyo sura kwa operation, ila sababu za kitabibu zilionyesha kwamba kuitoa sura hiyo inaweza ikasababisha kupoteza uhai wake. Alipofikisha miaka 23, Edward Mordrake aliamua kujiua kwa kunywa sumu kali, kwani alichoshwa na mikasa ya sura yake ya pili iliyokuwa ikimtokea nyakati za usiku. Jina langu ni Elijah Kitomari na hii ni Maarifa kutoka Lumen TV. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe hapo chini na kisha bonyeza kitufe kingine chenye alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa wa kwanza pale tu tunapokuwa tumeweka hadithi mpya. Lumen TV, mwangaza maishani mwako.